Kuna uharibifu kwenye Injili. Ni zamani watu waliwaambia ni siku 7 za wokovu, siku 7 za mkono wa Bwana. Watu walikuwa wanasikia hiyo Injili na mioyo yao inawaka moto na wanatubu. Sasa hivi ukisikia mtu ameokoka ajiongeze, maana si kila anayeokoka anaokoka. Unakimbilia kanisani unakutana na uharibifu. Unasema niende kwenye kwaya nitapata amani, wanakuvuruga na kwenye kwaya. Injili imegeuka kuwa biashara. Ya kwamba mtu mmoja, mchungaji mmoja akaniambia, "Pastor, umenyooka sana, punguza kunyoka. Kaa mjini maeneo fulani hivi ungeshakuwa na pesa. Lakini pastor, tatizo umenyoka sana." Nataka nimtangazie kwamba nitanyoka hata ukamilifu wa dali. I'm not for money, I'm not for fame, I'm for the gospel. And the gospel is good news of Lord Jesus. It's good news of salvation. Ni habari za wokovu wa mtu mmoja. Ni habari za kutolewa gizani kuingizwa nuruni. Giza na nuru havichangamani. Mwenye kunisikia atanisikia. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu na kunifuata. Wasio wa kwangu waende. Ubarikiwe mpenzi wangu. Hey! Mpe high five jirani yako. Mwambie sitaharibika, sitaharibika. Watu wamegeuza injili eneo la makanisa kuwa ni kijiwe. Mtu anaandaa semina ya kupiga pesa, anamwambia mwenzie njoo tujipigie hapa. Anamwambia mwenzie njoo bwana, njoo naona watu wamenona nona, sasa hivi boom limeshatema, njoo tupige pesa hapa ujasi. Nataka nikwambie huyo sio Pastor Kabelege, wala kanisa langu sio kijiwe cha wanyang'anyi. Hakuna mtu atakayekuja kwenye hii madhabahu kuhubiri injili ya kigeni nikamwacha. Watu wanamkiri Bwana kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko kwenye maeneo mengine. Kuna uharibifu kwenye uimbaji wa injili. Zamani watu walikuwa tukiwaona tu tunatetemeka, enzi hizo za kina Fanuel Sedekia. Mtu akiimba unasikia kutubu mwenyewe, lakini sasa hivi mtu akiimba unasikia kuzini naye. Kuna uharibifu eneo la injili. Ni waimbaji lakini wanaenda disco pia, ni waimbaji lakini wanaenda fiesta, ni waimbaji lakini wanafanya mambo ya ajabu. Haya mambo sio ya kuyanyamazia. Nasema kuna uharibifu umeingia katika malango ya nyumba ya Bwana, lakini hatutaruhusu katika jina la Yesu. Ninasimama katika zamu yangu, ninasema na maaskofu ambao Mungu amewapa majina Tanzania, warudi kwenye msingi wa neno la Bwana. Am I talking to somebody? Watu wanafanya uharibifu ndani ya makanisa. Chukizo la uharibifu liko makanisani. Watu wanahubiri lakini wanakula kondoo. Ni manabii lakini wanakula kondoo. Ni manabii lakini wanalala na wake za watu. Nani atasema? Ile hofu ya Mungu iliyokuwa kwenye kanisa, ukisikia zamani mlokole, unasema hata njia hii akipita mimi napita kule. Maana nikiona tu uso wake kabla hajaniambia chochote ninaona ananihubiria. Lakini leo hii mlokole ni kama mpagani, unaishi kama mpagani, unaongea kama mpagani, unavaa kama mpagani, unatenda kama mpagani, unahubiri kama mpagani. Kinywa chako na kinywa cha mzinzi mmoja kinafanana. Kinywa chako na kinywa cha shabiki wa mpira kinafanana. Hakuna tofauti. Lakini nasema Mungu amekuja kutofautisha. Bwana amekuja kubagua kondoo na mbuzi. Kuna uharibifu kwenye injili. Naenda kwa mganga kienyeji ili awe askofu wa jimbo, ili awe askofu wa dayosisi, ili awe askofu wa taifa. Kipindi cha uchaguzi wa maaskofu mnasikia vita vinavyopigana. Wachungaji wanaangalia watu wenye pesa na kuwaheshimu. Maskini wanakaa nyuma, matajiri wanakaa viti vya mbele. Nataka nikwambie sio kwa kanisa langu ninalolichunga mimi. I tell you my dear, everybody is equal. Hata katiba ya Tanzania inasema kila mtu yuko sawa sawa chini ya sheria. Mwanadamu wote ni sawa na utu wao ni sawa. Yamkini utakaa mbele na kwenye viti hivyo tulivyokuwekea kwa sababu tumekupa nafasi. Lakini sio kwa sababu ya pesa yako, si kwa sababu ya cheo chako, sio kwa sababu ya mali zako, sio kwa sababu wewe si ni mwanasiasa. Si, wewe kuwa tu mshirika. Yesu hakuja kutafuta watu maarufu, alikuja kutafuta kilichopotea.